Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Of course hii ni Ayo TV na ni mwendelezo tu wa story au taarifa kuhusiana na msiba wa kifo cha Sam. Sasa tulisikia kwamba hadi anaugua, anaumwa sana, alikuwa studio, akachukuliwa akapelekwa hospitali, then mauti ikaweza kumfika. Sasa tumekuja katika studio ambayo Sam alikuwepo kipindi anaugua na alipokuwa akirekodi wimbo wake mpya, wimbo ambao amejitungia yeye kutokana na situation aliyokuwa nayo. Twenzetu ndani tuweze kupata taarifa, tukutane na producer ambaye tulizungumza naye jana na kusikia wimbo wenyewe. Mimi naitwa Vidoxi. Karibu. Okay, na imani tulipoelekezwa studio zenyewe zitakuwa ndo hizi hapa. Yeah, naona hapa hapana jina lakini na imani ndo hapa. Odi. Odi. Sijui wapo. Okay. Ah, oi. Mambo vipi bro?
Da, poa poa.
Kama kawa.
Kama kaa.
Mko fresh wazee? Poleni bwana. Zatoka jana. Da, poleni sana bwana. Of course nilikuahidi kwamba tunakuja studio sasa na imani tumewakuta wenyeji wetu, watu ambao hata baadhi ya jana wakati wapo pale hospitalini na hao pia walikuwepo. Mmoja ya mtu ambaye tulizungumza naye ni Steve huyu hapa. Steve, mambo vipi bro?
Ah, poa poa.
Pole bana.
Da, shapoa.
Ya bana, tumekuja studio kwa sababu tulisikia jana ulituambia kuna wimbo mpya ambao marehemu aliurekodi na ulikuwa bado hujatoka, lakini pia ulikuwa unahusiana na vile ambavyo vilikuwepo, si ndio?
Ndio, ndio.
Wimbo alikuwa anatamani uitwaje?
Wimbo wake alitamani kuita Walimwengu. Ya
Na una dakika ngapi?
una dakika 4 na sekunde kama 5 hivi 6.
Okay. Alitumia muda gani kurekodi?
Alitumia kama dakika 15 kwa sababu nilimwekea beat, skeleton beat ya yeye tu ya kufanya freestyle. Aliniambia niwekee tu skeleton ndefu ya dakika kama 15 mimi nifanye freestyle, alafu baadaye utachokifanya utakata kata maneno utaunganisha, imradi tu ije kwenye maana nayoitaka. Nikamwambia sawa.
Okay. Na ni mtu alikuwa anarekodi kwenye mudi gani?
Ni ya huzuni sana kwa sababu alikuwa anarekodi mpaka kuna sehemu nyingine ukisikiza kuna sehemu kama analia kabisa. Mpaka sisi tukashindwa kumwangalia huku, tukabaki tunaangalia na wenyewe kwa wenyewe, tumempa kisogo.
Nazuga yani.
Yani ili asione kama tunaisikia hiyo.
Okay. Na yeye mwenyewe alikuwa anasema ni halisi, yani ni kitu kilichomtokea ndio maana anaandika hivyo.
Yeah.
Kwa wimbo mzima ni kwa kile kilichomtokea.
Yeah, anasema wimbo, yani huu wimbo ametoa yeye mwenyewe alivyokuwa anasema baada ya kuimba. Yeye anataka kuita walimwengu, lakini neno lake kubwa alikuwa anasema kwamba huu wimbo ndio utakuwa, anambia Baba Isa, ni huu wimbo ndio utakuwa dua ya mwisho kwenye Bongo Flava. Umeona? Yani nikamwambia unamaanisha nini? Nikamwambia hii inaweza kuisema, anasema naongea na walimwengu wote. Kwa sababu naenda kuongea mambo yalionikuta, lakini pia naongea mambo tunayosahau, tunapojisahau, tunapofanyiana.
Okay. Okay.
Yeah.
Na alisema alikuwa na plan labda za kuuachia lini?
Yani lengo lake utoke kabla hata ya Ramadhani kumalizika.
Okay.
Yeah.
Na issue ya video zilikuwa ziko mipango ya video, audio, alikuwa na plan ya kutoa vipi?
Alikuwa anafanya video kwa sababu kuna mtu alitokea anaitwa director anaitwa Abikazi. Yeye alikuwa yuko tayari kuifanya hii video for free kwa gharama zake, na wakaongea kabisa, akawa ashaanza kuiandikia script hii nyimbo.
Okay. Okay.
Yeah, kwa kipindi alisikiza wakati iko demo.
Sawa, alikuwa na plani zozote za kuja kuacha mziki hapo kipindi cha mbeleni labda Ramadhani ikiisha?
Kuacha muziki? Hapana. Sikumsikia akisema hivyo. Ila sema tu alikuwa anasema kwamba muziki kwake ndo kila kitu. Ila sema ataeleza hisia zake kupitia muziki.
Okay.
Yeah.
Kingine ambacho nakikumbuka kuhusiana na wimbo alikwambia labda?
Kicho alichoniambia kikubwa zaidi kwamba kwenye huu wimbo atamrudia Mungu wake.
Okay.
Yeah.
Kwa ataacha mziki wa Bongo Flava, mziki wa dunia.
No. Yani atamrudia Mungu wake kwa maana yani ataonyesha watu tunatakiwa wapi tuende pia kwamba tunafanya hivi haimaanishi uache muziki kuimba Bongo Flava ndio kumrudia Mungu. Yeye alichokuwa anamaanisha kwamba humu ndani ataimba pia, ataongea maneno ya kimungu zaidi. Yani mtu ukisikiza unajua kweli huyu mtu ana kitu kinaongea kutoka ndani.
Okay.
Yeah.
Na alikuwa na plani zozote labda au alishakwambia labda utoe labda au kwa namna yoyote ile?
Na mipango yake ndio mipango yangu, kwa sababu yeye alivyokuwa ana mood hiyo na hope hizo, basi mimi pia inabidi nimsupport kwa sababu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, na hata hivyo nisikuona kuna tabu gani ya kuacha mwimbo bila kutoka, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anapanga kuutoa wimbo.
Okay. Kwa hiyo kwa haki labda kuuza, kufanyia labda shughuli nyingine, wewe una haki nao pia.
Mimi pia na kinao, lakini pia sio peke yangu, kwa sababu bado Sam ana familia. Nilichokifanya kwanza, kwa sababu media nyingi zinaiomba, naomba huu wimbo wenyewe wausikilize, Nikasema niongee na familia yao. Na kuongea na familia yao nikaongea na mdogo wake. Yeye akaniruhusu. Akaniambia kwanza nirushie hiyo nyimbo nisikize. Nikamrushia kwenye WhatsApp. Akaisikiliza, akasema da, hiyo ndio iende. Hata mtu akikuuliza mwambie mimi nimeruhusu kama mtu wa familia.
Okay. Tunasikia mtu wa familia yao ambaye ni mdogo wake karuhusu wimbo uende, lakini pia tumekuja hapa kupata nafasi hata kusikiliza kidogo, tusikie nini amekiimba, kwa sababu ni kitu ambacho amekiandika kuhusiana na maisha yake, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu akampenda akaweza kwenda na akauacha wimbo. Wimbo unaitwa Walimwengu. Tuko na producer hapa, tutausikia. Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Video Vidox.
Amani ya Mungu idumu kwangu mimi, idumu kwa wengine na wote pia. Nilikuwa niko hoi kitandani, jamani, walioniona kiukweli hawakuamini. Kuna wengine hawakujua mimi kinachonisumbua. Kuna wengine walivumisha kusema labda nimekuwa na ngoma. Kuna wengine mtaani marafiki hata kwa macho hakuja kuniona, hawakujua kuna mazingara na uchawi. Binadamu moyoni huwezi jua, walimwengu wanasia wafai na mengi, sione nacheka na furahi. Wengi wametupandikiza imani zao, ila kiukweli hazifai. Tunasahau siri za mababu na wazee wetu, tunatukuza vya kwao, tunaacha vya kwetu. Mungu wa pekee hakuzaa wala kuzaliwa. Mungu wa pekee hafanani na viumbe wetambua. Bora wali nyama kuliko walimwengu, bora walitembele kuliko walimwengu. Wana maneno wao na usiamini yao. Bora wali nyama kuliko walimwengu, bora walitembele kuliko walimwengu. Wana maneno wao usiwaamini yao. Kuna mapenzi ya mtu na mkewe, yeah. Kuna mapenzi ya shabiki na timu yake. Mapenzi ya watu wote yako wapi? Mimi na wewe, wewe na yule, yako wapi? Tumefungwa vitambaa, hatuoni mbele tena, udogo na ukubwa kwa ajili ya viumbe. Mkuu ni Mungu, lazima utambue kuna kosa na dhambi, na lazima ujue kuna mema na mazuri. Unaweza ukatenda mazuri la bado hujatenda wema. Walimwengu wamepewa midomo iwe kazi yao kusema. Tunasahau siri za mababu na wazee wetu,